Karibu tujifunze kanuni ya kwanza hasa katika wokovu. Jambo la kwanza, ili uweze kuishi katika kanuni za Kristo na uweze kuwa Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitu cha kwanza unatakiwa umpokee Bwana Yesu, yaani uokoke. Ni jambo la muhimu sana kwa mtu yeyote anayetaka kuwa karibu na Mungu na kuzungumza naye kila wakati, ampokee Kristo katika maisha yake ili Bwana awe Mwokozi wa maisha yake daima. Unatakiwa uamini moyoni mwako kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, na ukiri kwa kinywa chako kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu ili wewe upatanishwe na Mungu. Ukijua hii kanuni na ukimpokea Kristo, hii inakuwa ni hatua ya kwanza katika wokovu. Unahitaji kwanza umpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Na utakapokiri haya maneno ndipo ambapo utakuwa umempokea Kristo. Kama unahitaji, hebu sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee maovu yangu yote niliyoyatenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi. Namkataa shetani na nguvu zake na uweza wa kwake katika jina la Yesu, amen. Hapo sasa utakuwa ni mwana wa Mungu na ndipo utakapokuwa umempokea Kristo, ili tuweze kwenda sawa sawa katika mafundisho ambayo tunayafundisha. Barikiwa sana.